Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba kuna nguvu katika ulimi usio wa kawaida. Kuna nguvu katika neno la kinywa chako kuliko kawaida. Watu wengi wanaokosa kufanikiwa ni wale wanaokosa kujua ni nini cha kusema, muda gani, saa ngapi, na wajinenee nini kwenye maisha yao. Lakini pia na kazi ya mikono yako, unafanya nini? Maandiko yanasemaje? Ukisoma Mithali 12:14 anakuambia mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Kile unachokitenda kwa mikono yako, kile unachokinena kwa kinywa chako, ndio hicho hicho utakachokipata. Ukibariki unabarikiwa, ukilaani unalaaniwa. Ukitenda uovu unapata uovu, ukitenda mema unapata mema. Watu wengi hapa duniani tumejikuta ni kweli ni Wakristo, lakini ni Wakristo jina, kwa sababu hatujui kutenda mema na hatujui kunena mema. Watu wengi tunajinenea umaskini, tunajinenea kushindwa, tunawalaani watu, tunawatukana watu. Lakini leo tukijifunza hekima ya Mungu kwenye maisha yetu, na kwa hakika hakuna jambo lolote baya litakaloweza kutukuta kwenye maisha. Mungu huwa anatushangaa, malaika wa Bwana huwa anatushangaa, Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anaumia kwamba Mungu ametupa mamlaka kwenye kinywa chetu, kwenye kinywa chetu tunene mema, lakini tunatumia mdomo wetu kunena mabaya. Badala ya kujibariki tunajirani, badala ya kujinenea mafanikio tunajinenea kushindwa, badala ya kutamka nguvu za Mungu zituzingile, tunatamka nguvu za giza zituangamize. Watu wengi hapa duniani kwenye maombi tunamtanguliza shetani, kwenye kufikiri tunamtanguliza shetani, kwenye kufanya tunamtanguliza shetani. Hapana, shetani hana nguvu katika Mungu. Leo kama Mungu, leo lazima tumtangulize Mungu kwenye kinywa chetu, tutamke baraka, tutamke ushindi, tutamke kibali, tutamke mamlaka, tutamke uwezo wa ajabu wa Roho Mtakatifu, uwezo wa ajabu wa Yesu Kristo, uwezo wa ajabu wa Mungu Baba, uwezo wa ajabu wa malaika. Leo tukiweza kugundua siri hiyo, na kupa uhakika hatutoteseka tena. Leo kinywa chako kimebeba majawabu ya maisha yako. Usikubali kuangamia kwa kinywa chako. Leo tumia kinywa chako, tumia mikono yako, ujiokoe kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.